Sisi Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya tumeweza kukamata takribani watuhumiwa 176. Hao waliokamatwa wana makosa mbalimbali. Makosa hayo ni kama vile mauaji, watuhumiwa ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, uvunjaji wa nyumba na wizi, lakini vile vile kuna watuhumiwa ambao wamekamatwa na nyara za serikali na wengine wamekamatwa na pombe haramu ya moshi. Ni kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watatu. Wa kwanza ni Kennedy Richard maarufu Maji Ulaya, huyu ana umri wa miaka 26 na ni mkazi wa kijiji cha Garura wilaya ya Songwe mkoani Songwe. Na mtuhumiwa mwingine ni Msafiri Peter Mwahonje maarufu wa Kwetu, huyu ana umri wa miaka 48, ni mkazi wa Matundasi wilaya ya Chunya. Na mtuhumiwa watatu ni Uhuru Ulaya Sukwa mwenye umri wa miaka 63, huyu ni mkazi wa Magamba wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Hao wote wameshikiliwa na Jeshi la Polisi kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye anaitwa Peter Bruno Mteta mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Matundasi wilayani Chunya, ambayo yalitokea Oktoba 12 mwaka 2024 majira ya saa 2 za usiku. Na mauaji hayo yalifanyika kwa kumpiga risasi mgongoni akiwa nyumbani kwake. Baada ya tukio hilo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya ikitumia kikosi chake maalum cha ufuatiliaji wa matukio makubwa iliweza kuanza upelelezi chini ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai na kuanza ufuatiliaji wa tukio hili, na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 huko katika kijiji cha Ubaruku kilichoko katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, watuhumiwa wote watatu walikamatwa kuhusiana na tukio hili na wakiwa na silaha iliyotumika katika tukio pamoja na risasi ambazo zilikuwa zimebakia ambazo pia walikuwa wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kufanya uhalifu mwingine.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.
Nikiripoti kutoka Mloganzila jijini Dar es Salaam, mimi ni Julius Anakreti wa ITV.
Kutangazwa kwa matokeo ya darasa la saba kunatoa fursa sasa kwa wanafunzi ambao wamechaguliwa kwa masomo ya elimu ya sekondari kujiandaa kwa ajili ya mwaka wa masomo 2025 hapo mwakani. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.